Leo tuna jukumu kubwa la kufanya tathmini tangu tumeuzindua mpaka leo, katika haya maeneo yote ambayo tunayangalia, tuko wapi? Tumetoka wapi? Tuko wapi? Na mpango wetu kwenda mbele ukoje? Nadhani tujikite katika kufanya tathmini ya kuangalia hayo maeneo ambayo mpango umejielekeza. Kwa tuna nafasi ya kusema kwamba hivi tuko wapi na tunakwenda sawa sawa ama tunarudi nyuma. Kama uzinduzi ulifanyika, maanake lazima tuangalie matokeo chanya ya mpango wenyewe. Mimi naomba sana tujikite kwenye afya. Lazima tuangalie mzazi mwenyewe ambaye anatuletea huyu mtoto, hususan mama, afya yake ameiandaaje? Ni vizuri tukawapa mwongozo na elimu akina mama wajiandae vizuri kuwa na afya nzuri ya kupokea mtoto, na akisha conceive, akishapata ujauzito, pia wajue ni vitu gani vya kuzingatia ili huyu mtoto ambaye yuko tumboni aweze kukua vizuri. Sio kama tunaelewana? Maana mimi nazungumzaga wakati mwingine inawezekana nisielewe kinachoendelea. Nasema swala mtoto, mama ameshapata ujauzito. Je, huyu mama ni wakati gani anatakiwa aanze kuhudhuria kliniki? Wakati gani anaanza kupata chanjo zipi? Wakati gani anaanza kuelekezwa kutumia madawa yale mengine kama folic acid na vitu vingine? Hivyo vitu vyote maanake maandalizi ya mapema kabisa, mtoto atakapozaliwa awe na afya nzuri. Sasa nafikiria nitoe tu maelekezo kwa ufupi sana, sababu kuna zile sekta za sekta mtambuka ambazo zinahangaika na mtoto, watu wa afya, watu wa elimu, mipango, watu wa lishe, maendeleo ya jamii, watu wa ustawi wa jamii, NGOs. Jamani, tushirikiane, tufanye kazi kama timu ili kuhakikisha kwamba makuzi, malezi na maendeleo ya mtoto yanafanikiwa.
Kama mnavyofahamu kwamba Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum inalo jukumu la kuratibu huduma za malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto. Hivyo katika programu hii tuko pamoja na mikoa na nchi nzima kwa ujumla kuhakikisha kwamba programu hii inatekelezwa. Lakini kipekee nipende kupongeza mkoa wa Arusha kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Ni kati ya mikoa ambayo imeshafanya dissemination mpaka kwenye level za halmashauri. Kwa hiyo nawapongeza sana. Sio mikoa yote ambayo imefikia kwenye hatua hiyo, lakini nyie mmefanya yaliyo makubwa. Lakini kama ambavyo tunajua kwamba sasa hivi ziko changamoto nyingi katika masuala ya malezi, na tunaona changamoto zilizo nyingi hata kwenye mmomonyoko wa maadili. Sasa kwa umoja wetu sisi kama mkoa, lakini kama taifa kwa ujumla, tunao kazi kubwa sana ya kufanya, sio kazi ndogo. Na kama tunavyojua kwamba hatima ya mtu mzima inajengwa katika miaka ya mwanzo ya awali. Kwa hiyo kupitia mpango huu tunaamini kabisa kwamba tunaenda kupata matokeo yaliyo mazuri kwenye miaka ya baadaye baada ya kutekeleza kikamilifu. Kwa hiyo huu mpango tusiuchukulie kiwepesi, tuuchukulie kwa uzito wake, ili pale ambapo tumeona kwamba kuna kasoro basi tukaweze kuzirekebisha, hatimaye tuweze kuwa na watoto wenye tija lakini ambao watakuwa na manufaa kwa serikali yetu.
Vyao. Lakini sasa tumekuja kumwangalia huyu mtoto, tukasema mtoto kwanza, ndio kauli mbiu tunaenda nayo. Hebu tukae wote tuone kila mtu ni eneo lake la utekelezaji, ni vipi tutamsaidia huyu mtoto. Na kumekuwa na manufaa makubwa sana ya ushirikiano wa hizi sekta mtambuka. Kwa hiyo kwenye hilo eneo mimi nazipongeza halmashauri kwa sababu zote wamejitahidi. Lakini changamoto kubwa ambayo tuko nayo kwa sasa bado suala la malezi hususan malezi yenye mwitikio, lakini pia masuala ya ulinzi na usalama bado kuna changamoto. Tumeendelea kusikia matukio mengi sana ambayo yanahusu usalama wa mtoto, lakini nia yetu ni nini au nia ya programu hii ni nini? Kuona watoto wanakuwa salama, lakini pia malezi kwa maana ya kuhakikisha watoto wanaingia au wanapata fursa za kujifunza katika hatua zile za awali kwenye maeneo yao. Lakini tukiangazia vituo, mmesikia wenyewe vituo vya kulelea watoto wadogo mchana bado ni vichache sana kulingana au kulinganisha na jiji la Arusha au mkoa wa Arusha.
Kwa ukubwa wake. Lakini eneo la tatu lenye changamoto bado ni bajeti. Bado bajeti ya utekelezaji wa programu haiakisi malengo makubwa ambayo yamewekwa kwenye programu hii ambayo tunajua yatakuwa yana matokeo makubwa baada ya muda fulani kwa kizazi chetu kinachokuja, na mwisho wa siku tutakuwa na jamii na watu ambao kwa kweli makuzi yao ni mema, lakini pia tutakuwa na watu wanaofikiria na kutusaidia kuwa wabunifu katika maendeleo ya nchi yetu.
Jamii ina uhitaji mkubwa sana wa information au taarifa kuhusu malezi na makuzi na maendeleo ya awali. Sio watu wengi wanafahamu. Kwa hiyo tumegundua kwamba hasa haya makundi ya vijana, hata na wazazi pia wa hawa vijana wadogo, wana uhitaji sana wa kujua wafanye nini watoto wao wakue vizuri. Unajua tumezoea tu pengine labda ni afya au ni lishe, kumbe kuna mambo mengi ambayo watoto inabidi wafanyiwe ili waweze kukua vizuri, kama malezi yenye mwitikio, fursa za ujifunzaji wa awali. Kwa hiyo huku kwenye jamii tangu tumeanza tumegundua kwamba kuna uhitaji sana sana wa taarifa ambazo ni sahihi.